Naam, kitabu changu hakina kichwa cha habari, kwa hiyo mimi nitakuwa nasoma tu sababu hii ni sharti. Naam, anasema wa hajja albaiti, na kuhiji katika nyumba, man istataa ilayhi sabila ma'al ikhlasi, pamoja na nini? Na ikhlas. Amekwenda kuhiji pamoja na ikhlas. Si mtu anakwenda kufanya ibada ya hija, akifika kule mapicha mingi anaweka status pale ili watu wamuone ametoka kufanya ibada. Ili jambo ni tatizo sana. Ili jambo nini? Achilia mbali kwamba sisi tunasema picha za faa, lakini kuna vitu hatuwezi kumwambia mtu kwamba afanye. Umeelewana? Yaani mtu anafanya ibada ya hija kisha ajipiga picha aje kuweka kwenye status ili tuone, au anaposti kwenye Facebook kwamba anatekeleza ibada hiyo. Ili jambo si zuri wala halifa hata kidogo, kwa sababu unaingiza ria katika ibada. Yaani baadaye usije ukashangaa ukafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala huna jambo. Kwa hiyo salafu saleh, nilikuambia kuna mmoja katika salafu saleh alikuwa analia miaka 10, analia kwa ajili ya kumwogopa Allah, na mkewe analia kwenye kitanda na mkewe hajui. Mkewe alikuja kujua mbeleni huko. Miaka 10 mtu alia, lakini mkewe hajui, anamka usiku analia. Namna alivyokuwa anaficha nini ile ule kwamba sitaki kuonekana ile amali yangu, kwa sababu kulia kwa ajili ya Allah kama Mtume anavyosema, umejitenga kwa ajili ya kumkumbuka Allah, machozi yakabubujika, utapata kivuli. Ilikuwa amali hiyo wanaficha. Hata mmoja pia katika salaf aliingia nyumbani. Alipoingia nyumbani kwake, kuna watu pale walikuwa wamekaa, alikuwa analia, lakini alipoingia pale akasema, mafua haya bwana yanasumbua haya. Yani hataki watu wajue kwamba alikuwa analia kwa ajili ya kumwogopa Allah, namna wale walivyokuwa wanaficha matendo yao. Ma'al ikhlasi, pamoja na ikhlas, watasdiqi, na kusadikisha. Faman lam yakun mukhliswa, yule ambaye hakuwa na ikhlasi, fahuwa munafiq, basi atakuwa ni mnafiki. Atakuwa nani? Ni mnafiki. Waman lam yakun musaddiqan, na yule ambaye hajawa ni mwenye kusadikisha, biqalbihi, kwa moyo wake, fahuwa kafirun, basi huyo ni kafiri. Yani hizi nguzo tano yeye akazikataa, akawa hazikubali katika moyo wake, basi huyo anakuwa ni kafiri. Wa aslu al-iman, na asli ya iman, an ta'taqida, ni kuitakidi, anna Allah ta'ala mawjudun, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Anna Allah mawjud, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Wa annahu ta'ala, na kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala wahidun, ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, fil uluhiyya, katika nini? Katika uluhiyya. Kwenye huko shekha ameongeza tu fil uluhiyya, katika uluhiyya. Wala mithla lahu, wala hana mfano katika dhati, yani vile alivyo hana mfano. Wala shubha lahu, wala hakuna anayefanana naye katika sifa zake. Au wala shabihi, imekuja hivi, wala shibha lahu, wala hana mfano katika sifa zake, haendani na mtu yoyote. Wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye ni msikivu mwenye kuona. Khalaqa as-samawati wal ard, ameumba mbingu na ardhi. Wa khalaqa al-mauta, akaumba kifo, wal hayata, na uhai, wat-ta'ata, na utiifu, wal ma'siya, na maasi, wasiha, afya, wasaqama, maradhi, wa jamia al-kauni, na vyote vilivyomo. Wa jamia al-kauni, na vyote vilivyomo. Wa ma fihi, na yale yaliokuwa ndani yake.
Katika sifa vyote ameviumba nani? Yani vile viumbe na vile wa jamia alkauni, na vile viumbe vyote, wa mafihi, na zile sifa zao. Tumeelewana? Wa khalaqa alkhalqa, na yeye ndiye aliyeumba viumbe, yani majini na binadamu, wa a'malahum, na matendo yao pia. Khalaqa alkhalqa, ameumba viumbe, wa a'malahum, lakini pia ameumba na nini? Kama Allah anavyosema wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Allah amewaumba na yale mnayoyafanya.
Hiyo wa a'malahum na viumbe
A'mal Sheikh, a'mal.
Sawa, nimeelewa
Wa qaddara arzaqahum, na akakadiria riziki zao. Wa ajalahum, na muda wao wa kuishi. Kila mtu ana muda wake hapa. Umeelewana? Allah ameshakadiria Boko atakufa lini.
kabisa.
Umeelewana? Na khitma lini itafanyika? Au hakuna khitma? Naam, wa ajalahum, na ajali zao. La tazidu, hizo ajali hazizidi, hizo kadari hazizidi pale, wala tankusu, wala hazipungui. Pale pale ulipokadiriwa ufe utafia pale pale. Yaani ule muda uliopangiwa kama ufe saa 12 kamili, hauwezi ukafa saa 12 kasoro dakika moja, wala saa 12 dakika moja. Saa 12 kamili huko utakufa. La tazidu wala tankus, kadari zao hazizidi wala hazipungui vile zilivyowekwa. Wala yahduthu wala yuhdithu hadithun, wala yahduthu hadithun, kuja hivyo na wala halitokei lenye kutokea. Ukisema wala yuhdithu maana yake yani haleti au hazushi ule mwenye kuzusha. Wala yahduthu hadithun, na wala halitokei lenye kutokea, illa biqadaihi wa qadarihi, isipokuwa ni kwa qadha na qadari yake. Qadha na qadar maanake ni moja, hakuna lenye kutokea isipokuwa ni kwa qadari yake, wa iradatihi, na matakwa yake. Wa annahu ta'ala, na hakika yeye Allah mtukufu, hayyun, yuko hai, ni mwenye uhai, alimun, ni mtambuzi, muridun, ni mwenye kutaka, akitaka jambo liwe litakuwa. Qadirun, ni mwenye kuweza. Mutakallimun, ni mwenye kuzungumza. Samiun, ni msikivu. Basirun, mwenye uoni. Ya'lamu, anatambua Allah subhanahu wa ta'ala, khainatal a'yuni, khiana ya macho. Allah anatambua khiana ya nini? Ya macho.
Mutakallim ni kuongea.
Sheikh, huyu mutakallim aje mutakallim hapa?
Maneno anaweza akaja maelezo
La la la. Alkalima aslu, watu wa lugha wanasema aslu alkalima baqa'u ala asliha, asili ya neno ni kubakia katika asili yake. Faman dhahaba ila ta'wili wajaba alayhi dalil, yule anayekwenda kulibadilisha neno katika asili anatakiwa atupe dalili. Qala qala, amesema. Ukisema qala alicheka, hatutakataa, ila utupe dalili.
kabisa.
Umeelewana? Utupe dalili kwamba qala maana yake alicheka. Kwa hiyo Allah anajua khainatal a'yun, khiana ya nini? Wajua macho na khiana, yani kuna ile kuonyezana, ile khainatal a'yun. Na mwingine vijana akipita mwanamke wa kuonyezana, muone. Allah muhifadhi mudiri wetu akiwa anaeleza wezi wanavyoiba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaitwa khainatal a'yun, khiana ya nini? Ya macho. Allah anajua kwamba wewe unakusudia nini, wewe kumkonyeza hivyo nini unakusudia, Allah anajua. Wama tukfi suduru, na yale yaliyofichwa katika vifua. Wama tukfi suduru, na yale yaliyofichwa katika vifua. Wa ya'lamu sirra, na anajua siri. Wa akhfa, na anajua yale yaliyofichikana katika nafsi. Anajua siri, wa akhfa, na yale yaliyofichikana katika nini? Katika nafsi. Khaliqu kulli shay'in, yeye ndio muumba wa kila kitu. Wa huwa alwahidu, yeye ni mmoja. Alqahhar, mteza nguvu, mteza nguvu. Yani akitaka jambo akitaka kumfanyia mtu jambo, basi hakuna anayeweza kurejesha au hakuna atakayeweza kutoka katika lile jambo ambalo Allah ametaka liwe. Kwa hiyo Al-Qahhar, yeye ni mteza nguvu. Wa annahu ta'ala, na kwa hakika Allah mtukufu, ba'atha sayyidana Muhammad, amemtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abdahu wa rasulahu, ambaye ni mja wake na mtume wake, ila jamii lkhalqi, kwa viumbe wote, lihidayatihim, kwa ajili ya kuwaongoza, kwa ajili ya kuwaongoza, walitakmili maashihim, na kwa ajili ya kukamilisha nini? Maashihim ni mambo yao ya kidunia. Walitakmili na kwa ajili ya kukamilisha maashihim, maisha yao, mambo yao ya kidunia. Wa maadihim, na yale marejeo yao. Mtume ameletwa ili akamilishe marejeo yetu, yani watu wafanye maandalizi wakati watakaporejea kwa Mola wao. Wa ayyadahu, na akamtia nguvu, bilmujizati, kwa miujiza, aldhahirati, yenye kushinda. Wa ayyadahu, na akamtia nguvu, bilmujizati, kwa nini? Kwa miujiza, aldhahirati, ambayo ni yenye kushinda. Wa annahu alayhi salatu wassalam, na kwa hakika mtume alayhi salatu wassalam, sadiqun, ni mkweli, fi jamii ma akhbara bihi, fi jamii, katika mambo yote, ma ambayo akhbara bihi, aliyoyaeleza. Rasulullah ni sadiq, ni mkweli, fi jamii, katika mambo yote, ma ambayo akhbara bihi, ameyaeleza, anillahi taala, kuhusiana na Allah mtukufu, mina sirati, kama vile nini? Kama vile sirati, wal mizani, mizan, wal haudhi, na nini, na birika lile, wa ghairi dhalika, na mengineyo, min umuri al-akhirah, katika mambo ya akhira.
Birika.
Birika ni birika. Haujasoma habari ya birika kwamba siku ya kiyama watu kuna pahala mtume ataita umma wake uende ukanywe maji?
Nilisikia sikia.
Ndio hiyo inaitwa haudh. Birika hilo riwaya zasema mtu mzushi hapo hanyi, utapita masafa ya mbali kabisa, utaambiwa usifike hapo. Wal barzakh, na maisha ya barzakh. Min suali almalakaini, miongoni mwa yale maswali ya malaika wawili. Yote haya ni umuru ghaibia, ni mambo yaliyofichikana. Anayaeleza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale maneno ya kusema kwani nani aliyekwenda akarudi, maneno tu mtu anasema, na anayesema hivyo pia apimwe akili zake, elewana, apimwe, na kama kuna haja asomewe hata ruqya pia.
Wa adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, wa naimihi, na neema zake, na neema zake. Wa anna alqur'ana, na kwa hakika Qur'ani, wa jamia kutubillahi, na vyote katika vitabu vya Allah, almunazzala, vilivyoteremshwa, haqu, ni jambo la kweli. Wa anna alqur'ana, na kwa hakika Qur'an, wa jamia kutubillahi almunazzala, na vitabu vyote vya Allah vilivyoteremshwa, haqqun, ni jambo la kweli, si jambo la uongo wala si jambo la mashikhara, jambo la kweli. Walmalaikatu haqqun, walmalaikata haqqun, na malaika ni kweli. Waljannata haqqun, na pepo ni kweli. Wannara haqqun, na moto ni kweli. Wa jamia ma jaa bihi, na yote aliyokuja nayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haqqun, ni mambo ya kweli. Mpaka hapo nadhani mlango utakuwa umemalizika. Eh? No. Sasa tunakuja katika maudhu mahallu shahid fi kitabina. Huku mwanzo Sheikh alikuwa akieleza tu masala ya tauhidi na nini basi. Kwa hiyo tunakuja sasa katika maudhu fiqhi, na fiqhi iko imegawanyika sehemu mbili. Fiqhi yenyewe imegawanyika, kuna fiqhi muamalati na kuna fiqhi ibada. Halafu ukiacha hiyo fiqhi iko sehemu mbili, kuna fiqhi kubwa na kuna fiqhi ndogo. Fiqhi kubwa ni aqida, fiqhi ndogo ndio fiqhi tunaosoma. Na hii fiqhi ndogo ndio imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ibadati, sehemu ya pili ni muamalati, biashara na miamala. Basi ndio fiqhi iko hapo. Furudhul wudhui, faradhi za udhu. Ay arkanuhu, nguzo zake. Sittatun, ni ngapi? Sita. Furudhul wudhui sita, faradhi za udhu ni ngapi? Ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyya, ni kutia nia, ni kutia nia. Yani ili udhu wako ufae usihi, lazima utie nini? Nia. Athani ghaslu lwajhi, kuosha uso. Ya tatu athani ghaslu lwajhi, kuosha uso. Wa hadduhu, na kikomo chake, mipaka yake ya kuosha uso. Min manabiti, kuanzia katika maoteo. Min manabiti, kuanzia katika maoteo. Sha'ri rasi, nywele za kichwa. Ila muntaha lahyaini, mpaka katika ukomo wa taya mbili. Ila muntaha, mpaka katika ukomo allahyaini, wa taya mbili. Si mnajua taya hizi? Kwa hiyo mpaka mwisho wake huku ndio uso unapoishia wakati unaosha. Wadhiqni, na kidevu. Tulan, huwa ni urefu kutoka hapa mpaka kwenye kidevu hapa chini, huo ndio uso. Hii tabia kwamba mtu anatia udhu anaosha macho na pua na mdomo, huo sio udhu. Udhu lazima mashavu yote haya, kidevu, taya zote zienee maji. Kuna kisa cha Hasan na Husaini, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona mzee mmoja anatawadha. Sasa yule mzee wakati anatawadha, yeye alikuwa anakosea kosea, mara atia mikono, mara osha uso, mara miguu, mara kichwa.
Baadaye wale wajukuu wa Mtume wakamwendea ule mzee wakamwambia, mzee Hassan amwambia ule mzee, mimi na ndugu yangu huyu Husaini tunagombana kuhusu kutia udhu. Kwa hiyo tunaomba utuangalie tunapotia udhu, alafu utusahihishe, mimi Hassan na ndugu yangu Husaini, nani anayejua kutia udhu? Mzee akasema atieni. Vijana wakaanza kutia udhu mpaka mwisho. Walipomaliza yule mzee akasema, nimegundua mimi ndio sijui kutia udhu. Unaona, mimi ndio sijui kutia udhu, ila nyinyi mnajua. Kwa muda mwingine ni hikma tu, wajua namna gani mtu mzima nitamfikishia dawa. Maana unavomfikishia mtu mzima dawa ni tofauti na unavomfikishia dawa kijana mwenzako, si ndivyo? Ile habari ya kusema nampa makavu atajua mwenyewe bwana. Hiyo hatukatai, lakini na wewe siku ukipewa makavu usichukie. Tumeelewana? Siku naye akija mtu ukijikoroga, Waswahili wanasema basi usinune. Naam. Kisha shekhe anasema wa ardhan, na upana, minal udhuni, kuanzia katika masikio, ila al-udhuni, kwenda mpaka katika masikio. Athalith, faradhi ya tatu, ghaslu lyadaini, kuosha mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka katika mirfaqi mbili. Kuna watu wakitawadha, kuna mtu labda amevaa kanzu imembana au shati analipandisha ndio limefika hapa, basi anatawadha hapa hapa tu, hapana, anaenda kuswali. Hapo shekhe hakuna udhu, kuna udhu. Ila almirfaqaini, mpaka katika mirfaqi mbili. Arabiu, jambo la nne, mashu shay'in, kupangusa sehemu. Naam.
Mimi naona kwangu kama huku umekaa vibaya, imekuja min al-udhunu ila al-udhuni.
Hivyo min al-udhun ila al-udhun.
Kidogo kitu nimesema nimeelewa.
Si tumesoma mikono miwili hapa. Ya tatu ni kuosha nini? Ghaslu al-yadaini lilmirfaqaini. Tumeiruka hiyo.
Lugha ilikuwa Kiingereza chopita na kuelewa, kwa hiyo sielewa.
Yaani macho yako ninaposoma yawe pale pale, tusiachane macho, yani ninachokisoma na macho yako. Unaona? Naam. Arabiu mashu shay'in, kupangusa chochote, min basharati ra'si, katika ngozi ya kichwa. Mashu shay'in, kupangusa sehemu, min basharati ra'si, katika ngozi ya nini? Ya kichwa. Ndio faradhi katika fiqh vile alivyoelewa Imamu Shafi. Yeye anaona kuwa katika kupangusa kichwa si kupangusa kichwa kizima, bali ni kupangusa sehemu katika nini? Katika kichwa. Kwa kauli ya Allah aliposema wamsahu biruusikum, na panguseni kwa vichwa vyenu. Anasema hii bau hapa manake bau litabiidhi. Bau haikuja wamsahu ruusakum, imekuja wamsahu bi ruusikum. Kwa ile bau pale ni bau litabiidhi, maanake wamsahu bi ba'dhi ruusikum, panguseni baadhi ya maeneo katika vichwa vyenu. Na hadithi nyingine ni hadithi iliyokuwa katika Muslim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapangusa katika utosi kisha anamalizia katika kilemba. Hadithi nadhani hata kwenye Bukhari, kwenye kitabu cha karibu Bulughul Marami mtaikuta katika milango ya udhu, hadithi Imam Muslim. Kwa hiyo yeye alimamu Shafi akaona hivyo kwamba kupangusa kichwa ni sehemu katika nini? Katika, yani ulazima ni kupangusa sehemu katika nini? Katika kichwa. Lakini kuna ile afdal, bora zaidi ni kupangusa kichwa kizima. Hapa tambihi, kupangusa sehemu katika kichwa si bidaa.
Tuelewane, sio nini? Sio bid'a. Haya ni masala yanaitwa masala ijtihadia khilafia, kwa sababu bid'a ni jambo ambalo kwanza halina dalili. Tumeelewana? Masala khilafia ni yale masala ambayo kuna dalili ila wanawachuoni wametofautiana katika kuchambua nini dalili. Masala hayo hayaitwi kuwa ni bid'a. Tukianza kusema masala ni bid'a, kuna vitu vingi humu shekhe hatutabakia humu. Umeelewana? Yaani bid'a zitakuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo masala haya yanaitwa ni masala khilafia. Inabakia sasa kwamba je, upande wenye nguvu ni upi? Kupangusa sehemu ya kichwa au kichwa kizima? Sehemu yenye nguvu ni kichwa kizima, kwa sababu riwaya nyingi zimekuja hivyo kwamba Mtume alikuwa akipangusa anaanza mwanzo wa kichwa mpaka mwisho. Kwa hiyo hizo ndio riwaya ambazo ziko na nguvu, lakini ziko riwaya ambazo hazina nguvu sana, ndio hizi ambazo amezitolea hoja alimamu Shafi'i. Kwa hiyo Sheikh asema ya nne, mashu shay'in, kupangusa sehemu min basharati rasi, katika ngozi ya kichwa, au sha'rin, au nywele, kama una nywele maana yake kipara. Bashara ni ile ngozi ya kichwa, maana yake una kipara, utapangusa. Au sha'rin, au nywele, utapangusa sehemu katika nywele, fi haddihi, zikiwa katika mpaka wake. Yani kama mtu ana marasta mpaka huko chini, hawezi kwamba anatawadha anachukua maji anafutafuta hivi. Tumeelewana, ziwe katika haddi, katika nini, mpaka ule wa nini, wa kichwa. Zile ambazo zimezidi huku, hizo upangusi, unapangusa zile ambazo zipo katika nini, eneo la kichwa. Sisi tunaelewana mashekhe? Kwa hiyo hapa umejifunza kwamba mtu akija sasa, shekhe, nina rasta nafutaje? Je, za huko chini pia nifute? Mwambie hizo zipo nje ya nini, ya mpaka wa kichwa, hizo hazifutwi. Unafuta zile ambazo zipo katika hadi, katika eneo la kichwa. Alkhamis, ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na kongo mbili. Asadisi, ya sita, atartibu ala hadhihi alkayfiyya, kwenda kwa mpangilio katika kaifia hii. Atartibu ala hadhihi alkayfiyya, kwenda kwa mpangilio katika hii kaifia ambayo shekhe ameitaja hapo. Uanze kunuia, baada ya hapo kama ni kusukutua, kama ni kuosha uso, mikono, kichwa pamoja na miguu. Kwa hiyo ule mpangilio nao ni faradhi, na ukiacha faradhi basi udhu wako hakuna. Ila huna naktafi, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.